Nikusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakara.
Kipindi hiki kinakujia kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni kila Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 kamili za jioni hapa hapa Upendo TV. Kwa wakati huu karibu tupate kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Andika somo letu linaitwa Shinda Kushindwa kwa Kuomba Kibali cha Kimungu ili kikusaidie wakati hujui cha kufanya. Lengo la somo likusaidie kukubalika binafsi mahali ambapo unastahili kukubalika. Lakini lengo la pili la somo hili likufungulie mlango wa kukubalika kimkakati wakati hujui cha kufanya. Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Tutasoma kwa uchache mstari wa 3. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema na kusihi, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano na rehema zake kwa hao wampendao na kushika amri zake. Tega sikio lako na macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoyaomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli walizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tulifanya dhambi. Twende mstari wa 11. E Bwana, nakusihi, litegee sikio lako, uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Inua mikono yako juu tuombe. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Baba, umetupa neema ndani mwa ibada hii. Shuka Bwana mabwana, fungua mlango na kibali kwa watu hawa. Neno hili likubalike na utumishi huu ukubalike katika jina la Yesu, amen. Katika kujifunza yako mambo kadha wa kadha leo tutayapitia. Mahali hapa tumemwona Nehemia anaingia kwenye maombi, anaomba kibali. Anasema, e Bwana, naomba nipate rehema. Ule mstari wa 11 ndio unaonyesha Nehemia alikuwa anaomba nini. Anasema, e Bwana, nakusihi, tega sikio lako usikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema. Maana yako ukanijalie kibali. Unijalie kibali kwa mtu huyu, kwa sababu nilikuwa mnyweshaji wa mfalme. Wakati Nehemia amepata taarifa kwamba kuta za Yerusalemu zimechomwa Na wale walioko Yerusalemu wanakaa katika hali ya dhiki. Alishinda kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu ili kimsaidie wakati ajui cha kufanya. Ajui cha kufanya kwa sababu wako uhamishoni Babeli. Mwenye maamuzi ya cha kufanya ni Mfalme Artashasta. Yeye ndiye anayeweza kaamuru Yerusalemu ijengwe ama isijengwe. Omba kibali kikusaidie wakati hujui cha kufanya. Kwa Nehemia alipoomba, sura ya pili ya Nehemia mstari wa kwanza hadi wa 8. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20, Mfalme Artashasta na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wote. Basi mfalme akaniambia, mbona unasikitika uso wako? Nawe una ugonjwa? Ni nini isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji uliopo mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Nikamwambia mfalme, akiona vema, ikiwa mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yerusalemu, niuendee mji wa makaburi ya baba yangu, nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza, na malikia ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ni siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akiona vema kunipeleka nami nikampa muda. Tena nikamwambia mfalme akiona vema nipewe nyara kwa maliwali walioko ng'ambo ya mto, waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka wa Asafu mwenye kutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufinyanza boriti na malango ya ngome na nyumba kwa ukuta wa mji na nyumba nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu ulivyokuwa juu yangu. Kwa hapa tunaona mfalme Artashasta, mbele yake kuna mtumishi wa Mungu Nehemia. Lakini Nehemia ametenga muda, ameomba. Bwana sasa anampa kibali mbele ya mfalme, ili sasa lile ambalo alikuwa juu alifanye, sasa anakwenda kulifanya kwa sababu kapata kibali. Kwa ndani ya somo hili kuna mikakati ambayo itakwenda kutusaidia. Mkakati wa kwanza, shinda kushindwa kwa kutenga muda wa kuomba ili Mungu akupe kibali mbele zake kitakachokusaidia kujua cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Shinda kushindwa kwa kutenga muda wa kuomba ili Mungu akusaidie kukupa kibali kitakachokusaidia kujua cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4, tusome na mstari wa 11. Nasoma tena 4 alafu naunganisha na 11 nikisema, Ee Bwana, nakusihi litege sikio lako yasikilize maombi ya mtumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele za mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Wakati Nehemia amepata taarifa kwamba watu walioko Yerusalemu wana hali mbaya, hakukurupuka. Alitenga muda wa kuomba kibali cha kimungu kitakachomsaidia njia ya kujua cha kufanya wakati ajui cha kufanya. Kwa baba, mama, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kushinda, tenga muda wa kuomba kibali. Sio kuomba hela, kuomba kibali. Kwa sababu ukipata kibali cha kimungu, ndani yake kuna kila kitu. Ukipata kibali cha kimungu, utakubalika utokapo, Utakubalika uingiapo kwa sababu Mungu amekukubali. Kwa Artashasta ni mfalme, Nehemia ni mnyweshaji wa mfalme. Akwenda kwa mazoea, wala akwenda kuomba msaada bila kuomba kibali cha kimungu. Sio kila aliyeomba kusaidiwa alisaidiwa kwa sababu anaomba msaada. Si kila aliyeomba kusaidiwa amesaidiwa kwa sababu anataka msaada. Wengi hatusaidiki kwa sababu hatujaomba kibali. Anza kuomba kibali cha kimungu ndipo uombe huo msaada. Kwa kosa kubwa, unaanza kuomba, unapeleka barua, unapeleka application, alafu unaambia Mungu naomba nikubariki. Anza kuomba kibali. Kwa mpendwa, tenga muda wa kuomba kibali. Kwa Nehemia anasema naomba Mungu nipate kibali. Kwa alipotenga muda, Nehemia alipata kibali. Nikamwambia mfalme, akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda. Kwa Nehemia hakuanza kuomba apelekwe Yuda, alianza kuomba kibali. Kwa alipopata kibali ndipo akapeleka na ombi lake. Unafanya biashara, omba kibali kabla hujapeleka biashara. Unaenda kuhutubia watu, kabla ya kuhutubia omba kibali. Unaenda kutoa huduma mahali fulani, usianze kutoa huduma, anza kuomba kibali ili ukubalike. Warumi 15:30-33. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidi pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini Uyahudi, tena na huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Ikubalike kwa watakatifu. Napeleka biashara ikubalike kwa wateja. Ninaimba kwaya, nyimbo zangu zikubalike kwa wanaosikia. Wewe ni mhubiri, unaenda kuhubiri, omba kibali. Paulo anasema mniombee huduma yangu ikubalike. Unapika chakula ni mamarishe, omba kibali kabla ya wateja wajara. Sio nayarundika rundika pale. Una kanisa, omba kibali. Watu waje kwenye kanisa, omba kibali kabla hawajaja. Kwa Nehemia anaomba. Kwa pointi, shinda kushindwa. Wengi mmeshindwa kwa sababu mmeenda mnavyofikiria. Unafanya biashara unavyofikiria, unahubiri unavyofikiria, unatoa huduma unavyofikiria, unaongoza unavyofikiria, kumbe mambo yaendagi hivyo. Omba kibali. Mkakati namba 2, shinda kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu ili ukubalike kwenye nafasi unayoiendea. Mkakati namba 3, omba kibali cha kimungu ili ukubalike kwenye nafasi unayoiendea. Yerusalemu ni nafasi, watakatifu ni nafasi. Unaenda kwa watakatifu, unaenda Yerusalemu. Paulo anasema nikubalike. Warumi 15 mstari wa 31. Ndugu zangu, mstari wa 30 tunaanza. Na wasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. 31. Kwamba niokolewe na wale wasioamini huko Uyahudi, tena na huduma yangu niliyo nayo Yerusalemu ikubalike. Yerusalemu ni eneo, Yerusalemu ni mji, Yerusalemu ni nafasi. Ikubalike Yerusalemu kwa watakatifu. Kwa wewe unakwenda wapi? Unakwenda kwa nani? Nehemia sura ya kwanza anasema, Nehemia 1:11 anasema, e Bwana nakusihi, litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, kanijalie rehema mbele ya mtu huyu, nijalie kupata kibali. Kwa hapa tunapata pointi ya shinda kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu ili kikusaidie kukubalika kwenye hiyo nafasi.
unayoiendea. Unaenda kwenye ofisi ya mtu, kuna jambo lako, omba kibali kwanza. Unaenda kwenye taasisi fulani kuomba kazi, omba kibali kwanza. Unapeleka biashara kwenye mkoa, kwenye wilaya, kwenye kijiji, omba kibali kwanza kwa ajili ya nafasi Yerusalemu. Mnakumbuka Yesu kabla hajazaliwa, Mariamu na Yusufu walipokwenda Bethlehem, walipoenda kuomba nafasi kwenye nyumba za wageni walikuta zimejaa. Kwa Yesu akazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Lakini mpango, walianza kutafuta nafasi kwenye nyumba. Wakaambiwa hapa pamejaa, hapa pamejaa, hapa pamejaa. Mpendwa, omba Mungu akufungulie mlango wa nafasi kwenye mkoa, kwenye wilaya unapoenda kupeleka hicho unachopeleka. Na uwezo ukapeleka biashara, ukaambia umechelewa, jana mtu kapita hapa. Alafu mtu akaja nyuma yake akauza. Kwa hiyo si kila mtu aliyeenda kwenye nafasi fulani alikubaliwa. Unaweza ukaenda kwenye nafasi fulani na hiyo nafasi ikakutapika. Kwa hiyo ili ukubalike, omba Mungu akupe kibali kikusaidie kukubalika kwenye hiyo nafasi unayoiendea. Kwa Nehemia alikuwa anakwenda kwenye kiti cha mfalme Artashasta. Alikuwa haendi kuwa mfalme, alikuwa anaenda kwenye kiti cha mfalme kifanye maamuzi yatakayomsaidia yeye kwenda kujenga kuta za Yerusalemu. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo omba kibali. Hapa siongelei kwamba uombe kibali kwa nafasi unayoenda kuwa. Somebody amekaa kwenye kiti. Yeye ndiye mwenye maamuzi ya kesho. Yeye ndiye mwenye maamuzi ya leo. Lazima uombe kibali ukubalike kwa mtu huyo. Huyo ni nafasi. Kwa sababu aliyekaa ndiye mwenye maamuzi. Kwa Nehemia anaomba kwa shinda kushindwa kwa kuomba Mungu kibali ili kikusaidie kujua cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Mojawapo mkakati uliopo, omba kwenye hiyo nafasi. Kwa sababu unaweza ukawa na maombi yako na mahitaji yako, unayemwendea asikusikilize. Twende Injili ya Luka 18 mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hakimu hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Naye kwa muda alikataa. Kwa hiyo sio kila maombi yanakubaliwa. Kwa hiyo Biblia inasema mtoa haki alikataa kutoa haki. Kwa hiyo hapa najenga hoja, usiende kwa mazoea, nenda kwa kibali cha Mungu. Kwa huyu mama alikuwa anaomba kibali, anaenda na bounce. Anaomba kibali, anaenda anakataliwa. Anaomba kibali, anaenda anakataliwa. Siku moja akapasua. Yesu anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kwa kama uliomba jana hukujibiwa, endelea kuomba leo ili ujibiwe. Kwa huyu mama hakujibiwa, akaendelea kuomba. Kwa alipoomba Mungu akamfungulia kibali. Lakini kibali kilizuiwa. Kibali kiliwekewa zuio. Hapati mpenyo lakini anaomba. Hapati mpenyo lakini anafunga. Yesu anasema usikate tamaa. Tatu, ili ushinde kushindwa kwa sababu hujui cha kufanya, tenga muda wa kuomba kibali cha kimungu kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya uchumi wako. Tenga muda ujiombee mwenyewe. Nehemia wakati anaomba alikuwa anamuombea Artashasta amkubali. Hii hapa unaomba mwenyewe. Jiombee mwenyewe, ombea watoto wako, ombea na uchumi wako, ili ujue cha kufanya wakati hujui cha kufanya. Shinda kushindwa kwa sababu hujui cha kufanya, kwa kutenga muda wa kuomba kibali cha kimungu kwa ajili yako mkato, kwa ajili ya watoto wako mkato, na kwa ajili ya uchumi wako. Full stop. Kitabu cha Ezra 8:21 hadi 23. Ndipo nikaamuru kufunga Hapo penye mto wa Ahava, ili nipate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya mali zetu. Maana naliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui zetu njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchukiao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali, naye akatukubali. Ni lazima mtu wa Mungu utenge muda kujiombea wewe, uombe kibali, ukubalike wewe. Anasema naomba mniombee nikubalike mimi kwa watakatifu. Wakina Ezra wanaomba wapokee kibali cha kimungu kitakachowafungulia njia iliyonyooka. Wanakwenda, wanatoka wamishoni, wanaomba kibali. Kibali kina nguvu ndani mwake ya kukutoa mahali ulipo na kupeleka mahali pengine. Anasema Mungu, naomba nikubalike mimi, wakubalike watoto wangu, ukubalike na uchumi wangu. Kibali cha kimungu kinafatana na mtu aliyekibeba ili kutimiza kusudi la Mungu kwa mtu aliye na kibali hicho. Kwa baba, mama, akisho naomba kibali. Omba kibali kwa ajili yako. Omba kibali kwa ajili ya watoto. Omba kibali kwa ajili ya biashara yako ama kazi yako ama uchumi wako. Omba kibali. Ukikosa kibali, hata ulichokibeba hakikubaliki. Narudia tena, ukikosa kibali, hata ulichokibeba hakikubaliki. Unaweza ukawa na kitu cha maana, watu wakakukataa kwa sababu hujaomba kibali. Ukasema kabisa, mimi nimesoma na watu naona hapa hawanielewi, hawanitambui. Watu hawatambui usomi wako, wanatambua kibali chako. Kwa sio kila aliyesoma kapata nafasi. Tunaweza kuwepo wasomi wengi. Aliyepata kibali katikati ya wasomi ni yule mwenye kibali cha kimungu. Danieli sura ya kwanza mstari wa 9. Basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme, wakawaingiza. Mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza, naye mfalme akazungumza nao. Na miongoni mwa wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Mstari wa 20. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Kwa hiyo competition, mchuano ulikuwa kwa wana wa Mungu na wachawi na waganga. Wote wanagombea nafasi ya kuwa wakurugenzi kwenye idara fulani. Nafasi unayoitafuta na wengine wanaitafuta. Kwa kila mtu anaingia na vigezo vyake vya kiroho. Mnaweza wote mkawa na degree, mkawa na masters, mkawa na PhD, sawa. Anatafutwa mmoja. Kwa Danieli akaomba akapata kibali. Kwa hapa unaona walipoingizwa kwa mfalme, katika jambo alilowauliza kwenye interview, walionekana wanafaa mara 10 zaidi kuliko waganga na wachawi waliokuwa kwenye ufalme. Tena Danieli huyo Mungu akamkuza, si ndio? Tena Danieli huyo akahudumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Kwa baba, ukienda kufanya biashara, kumbuka na mchawi anamfanya biashara wake. Wakati wewe unawaza niwe na kampuni hapa, niwe na mradi hapa, niende kwa Mungu anisaidie, na kuna mwingine anaenda kwa Ibangwisi na Mukuna wamsaidie. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa Danieli anakamata nafasi na wenzake wanakamata nafasi, lakini hawakuanza kukamata nafasi, walianza kuomba kibali cha kifalme.
Leo wewe unaweza ukashindanishwa na waliovaa ilizi wakakushinda, kwa sababu unayoyaomba huyajui. Nasema kabisa nimeokoka mimi nakwenda kwenye interview. Umeomba? Daniel huyu unaposoma hapo, kusoma kwa haraka haraka uelewi. Alikaa miaka 3 darasani na miaka 3 anaomba kibali. Mwisho wa miaka 3 ndo anasimama mbele ya mfalme. For 3 years anasoma elimu ya Kalidayo, anaomba kibali. Elimu ya Kalidayo anaomba kibali. Anaomba, anaomba kibali. Maana yake alikuwa anasoma masters hapa. Kwa wanaitwa wote wanaonekana wana hekima, wana maarifa, wakawazidi mara 10. Nami naomba baba, mama, pata kibali cha kifalme, pata kibali cha kimungu, uonekane mara 10 kuliko wachawi, uonekane mara 10 kuliko waganga, uonekane mara 10 kuliko wapitegemea irizi, kwa sababu umemuomba Mungu akupe kibali. Kwa utasema mchungaji, ile kazi nimeikosa hivi hivi kidogo hivi. Umepigwa bao la kisigino. Wamekuwahi wenzako wameomba, wewe umeenda kichwa kichwa. Ombea watoto walichokibeba kionekane. Ombea kampuni yako, ombea biashara yako, ili kinachofanyika humo ndani kionekane na kikubalike. Tunaweza kutuka tunatoa huduma inayofanana. Tofauti yangu mimi na wewe na au na yule ni kukubalika. Sasa badala ya kuomba kibali tunaanza kunyosheana vidole, yule mwanga yule. Kabla hujawa mwanga umejipima uwanga wako na wewe. Hakuna unachofanya kwa Mungu. Unakwenda we mwendo kasi tu. Hebu tenga muda. Tenga muda, omba. Hawa tunaowasoma waliofanikiwa wamekaa kwenye maombi for 3 years. Wanaomba kibali. Siku tukipeleka kwa mfalme, tunafunga wachawi, tunafunga waganga, tunafunga wanajimu, tunafunga piga ramli, tukubalike sisi. Danieli akapita, Azaria akapita, Hanania akapita, na Mishaeli wakapita. Na wewe upite, watoto wako wapite, mme wako apite, mke wako apite, familia yako ipite, kila kitu chako kipite, kwa sababu Mungu anakwenda kuwafungulia mlango wa kibali. Kwa wewe kama ujipendi, acha kujiombea. Kama upendi watoto wako, acha kuwaombea. Kama upendi mafanikio ya kiuchumi, acha kuyaombea. Utakula vumbi. Ili ushinde kushindwa, ombea nafasi ulionayo ikupe kibali cha kinafasi, ili ujue cha kufanya kwenye hiyo nafasi wakati hujui cha kufanya. Kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Hata ilipowadia zamu yake Esther binti ya Yairi mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile alivyoagiziwa Hagai msimamizi wake mfalme mwenyewe kuwalinda wanawake. Na huyu Esther alikuwa amepata nini? Kibali machoni pa wote waliomuona. Kwa huyu dada alipata kibali machoni pa wote waliomuona. Basi Esther akapelekwa kwa mfalme Ahasuero hata nyumba ya kifalme. Mwezi wa 10 ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Kwa huyu dada aliombewa apate kibali, akapata. Baada ya kupata kibali, sasa ni malkia. Akasahau kuomba kibali cha kinafasi. Kwa akasahau kuombea nafasi, kibali cha kinafasi. Matokeo yake ile nafasi ikataka kumuoa. Esther na kina Mordekai hawakuombea nafasi waliopewa ya kiti cha umalikia. Akaenda pale na mapoda na mazagazaga akakaa. Kile kiti kina mambo, kinakula watu. Esther 3:1-13. Ukatoka waraka wa kifalme, Wayahudi wote wauawe, Wayahudi wote waangamizwe, watoto, vijana, wazee na mali zao, uchumi uchukuliwe. Kuombea nafasi. Ni dada uliomba upate mchumba, umempata.
Heri umekubalika, umeolewa. Lakini ukisahau kuombea ndoa, ndoa itakutapika. Mashangani watu walikuwa wanapendana kwenye uchumba, utafikiri kumbi kumbi. Lakini walipoingia ndani ya ndoa, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kila mtu anaangalia kivyake vyake. Kilichotokea ni nini? Ni dada yule yule, poda lile lile, shepu lile lile, mwanaume yule yule, kifua kile kile. Kilichokosekana ni kibali cha nafasi ya ndoa. Una nafasi ya uchumba, ulishapita ukaingia kwenye ndoa, ukakaa na nafasi ya uchumba, ndoa ikafa. Kwa usije ukafikiria wanaoachika waliolewa kuachika. Yamewakuta. Wanaoachwa hakuolewa kuachwa. Ndio maana mtu anaweza akazimia mpaka kazirai, kaachwa. Alienda kuolewa, hakukaa kwenye nafasi ya ndoa kwa kuomba kibali cha kimungu. Matokeo yake ni sarakasi bini sarakasi. Zikimshinda anachomoka. Uliyempenda ndiye yule yule, hajabadilika. Kilichobadilika ni nafasi, toka uchumba kuja kwenye ndoa. Kwa Malkia Esther akaingia akaolewa. Tumesoma hapa alipata kibali. Lakini sura ya 3 ya Esther, kibali kimekwisha. Ahasuero aliyempenda Esther kuliko wanawake wote akatangaza, mke wangu, wajomba zake, mama mkwe, shangazi, wote mapanga tu. Inawezekana mchumba wako kabla mjaoana alikuwa anakuja kumsalimia mama, analeta na kazawadi. Baada ya ndoa no zawadi, mama analalamika. Kumetokea nini? Nafasi haijaombewa. Waliombea nafasi ya Esther kuwa malkia, lakini hawakuombea kibali cha Esther kuwa malkia. Hamani ya kujiandikia waraka, alitumia kibali chake kuwaua Wayahudi. Nafasi ni ya malkia, hajui cha kufanya. Twende Esther sura ya 4 tulikokuwa tumefika, mstari wa 9. Basi Akathi akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akamwambia na kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala kuitwa, kuna sheria moja ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme amnyoshia fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu na kusema, wewe usijizanie kuwa utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Umenielewa? Kwa wakati unamtaka Esther afanye kitu, lakini Esther hajui cha kufanya. Kwa nafasi unaweza ukaipata ikakuzubaisha, ikakurevya. Badala ya kukaa kimaombi ukakaa kimapochopocho. Bosi mmoja alipata kazi. Kwa hiyo wale watesi wake ambao waliondolewa kwenye hiyo nafasi wakajiuliza, huyu tunamngoa vipi? Anakubalika kwa aliyemteua. Kwa ndani ya ofisi mle kulikuwepo dada, hawa wadada wa secretary hao. Kwa wakamwandaa yeye yule dada, wakaandaa na vyakula vyao vya mwezi mzima ambavyo anakuwa wameshavinuizia, lakini asubuhi boss akifika anapata chai, anapata kayai, anapata kasoseji, kumbe kameanzia madhabahuni kakaja ofisini. Kwa boss alipoingia, vunja yai, vunja yai. Akara kanogewa na visoseji na viuji uji vile. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu akatumbuliwa. Kile kibali alichokuwa nacho kwa huyo aliyemweka kwenye nafasi, watu wanacho mfukoni. Kwa wanasema ile shirika, ile taasisi, ile kampuni ni yetu, akae mtu ambaye sio wa kwetu, tutaweka wa kwetu ili tupate manufaa ya hiyo nafasi. Kwa nafasi yoyote unayoiona hujaiandaa wewe, kuna walioiandaa. Narudia tena, nafasi yoyote unayoitaka ama umeipata sio ya kwako, kuna wenye nafasi. Kwa usipoomba uwezesho wa kibali cha kimungu Kukusaidia kuhordi hiyo nafasi, unang'oka. Malkia Esther anayeseni ya uhai ni mume wake mwenyewe. Yupo kwenye nafasi, hajaomba kibali, hajui cha kufanya. Ndugu zake wanamfuata, mwanetu tunakufa, mimi nifanyeje? Siku 30 mimi sijaitwa. Kwa mnataka nife mimi? Mordekai akamwambia, we binti wewe, ulipata nafasi umeitumia ndivyo sivyo, kwa sababu hujitambui. Anamuuliza pale, kwani wewe hujui kwamba Mungu alikuweka kwenye nafasi hiyo kwa majira kama haya? Ndipo Esther akili ikazinduka. Akasema, ndugu zangu, naomba mkaniombee. Wanaenda kuomba. Esther 4:16, wanapiga tatu kavu ya kuomba kibali, tatu kavu ya kuomba kibali, tatu kavu. Tangu kadada kaolewa kajawahi kufunga, kanakula mapochopocho tu, mpaka wanataka wakaue. Kamo watu wanakula njama, hajashtuka, kapumbazwa akili. Alipoingia kwenye maombi, Wayahudi wakamwombea Esther kibali. Hawakujiombea, walimwombea Esther kibali, kwa sababu Esther ni lango lao la kinafasi. Kwa baba, mama, jiombee, ombea nafasi yako, ombea watoto wako, ombea nafasi zao, ombea biashara yako, ombea nafasi yake. Biashara ina nafasi katikati ya wafanyabiashara, iombee, la sio atakung'oa. Utashangaa baada ya muda umetupwa nje. Bea, tulijua aliingia kwa mbwembe. Tulijua afiki mbali, aliingia kwa mbwembwe hapa. Hajui kama mji una wenyewe. Sasa na wewe ukitaka kuingia kwenye mji, ingia na mwenyewe. Usiende hivi hivi, haya mambo umeyajui wengine. Watakupiga kipapai, utakuwa papai. Kwa lazima ukae kwenye nafasi, kwa kuketishwa na mwenye nafasi, upate kibali kinafasi, uwe na maamuzi ya kinafasi. Ombea nafasi yako. Utakosa kazi si kwa sababu akili maji. Nafasi ni moja tu. Wachai wanaitaka, waganga wanaitaka, waliokoka wanaitaka. Sasa nani atakayeshinda? Mwenye nguvu mpishi. Ndio maana Biblia inasema ukizimia siku ya tabu zako, jua nguvu zako ni chache. Lakini wewe ukizimia unasema Mungu ameniacha. Nguvu zako chache, nguvu za maombi chache, nguvu za ibada chache. Ongeza nguvu ya maombi upate kukaa kwenye nafasi kwa kibali cha kimungu. Kwa Esther akana habari, watu wanakula mapanga. Kwa Esther alipoomba akapata kibali. Kibali cha kinafasi akakipata. Esther sura ya 5 akapata kibali kwa mfalme. Esther sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 14. Lakini mstari wa 8 Esther anasema hivi: ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema kunipa niombaro. Unanielewa? Esther baada ya yale maombi alivaa mavazi ya kifalme ya kimalikia, akaenda mpaka kwenye lango la mfalme. Mfalme alipomuona Esther, utafikia hajawahi kumuona, akanyosha ile fimbo ya dhahabu, akasema, Malkia, una haja gani? Nini haja ya moyo wako? Unataka nini? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Hakupewa kwa sababu alipaka poda, alipewa kwa sababu alipata kibali. Sasa wewe baada ya kuomba kibali unajishindia mapoda. Shindilia poda na uombe sana. Kama ungekuwa yeye ni mke siku hiyo unaenda kwa mfalme ungepiga pamba. Unanyosha nguo nzuri na mchuchumio wa hali ya juu. Mwenzako alienda na maombi. Mavazi ni yale yale ya kifalme ya siku zote, hakununuliwa mapya. Lakini sasa anaonekana kivingine vingine. Roho wa Bwana yu juu yake, Roho wa Bwana yu juu yake. Akamfungulia mlango akaingia mahali ambapo angeweza kuingia. Nataka nikutie moyo, kama umepoteza kibali kwenye nafasi yako, leo Bwana anakwenda kurejeshea kibali cha kinafasi. Kama ni kwenye ndoa, kama ni kazini, kama ni kwenye biashara, pokea kibali na ukubalike. Pokea kibali na ukubalike. Pokea kibali na ukubalike. Mkakati wa 5, shinda kushindwa kwa kuomba kibali cha kimungu ili kikufikishe kwenye nafasi ambayo hujui nitafika vipi. Shinda kushindwa. Esther sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Biblia inasema usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, naye akasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa Imeandikwa kwamba Mordekai aliwachongea Bigathana na Teresi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai alifanyiwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wake wakamwambia, hakuna alichofanyiziwa. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yote uliyosema. Ndipo Hamani alipotwaa mavazi ya farasi, akamvika Mordekai mavazi, akamkaribisha juu ya farasi, akapita juu ya njia kuu mjini, akapiga mbiu mbele yake. Hivi ndivyo atakayofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Mahali hapa tunamuona Mordekai wakati Malkia Esther kapata nafasi. Kwa hali ya kawaida walijua tumeura, lakini miaka inaenda hakuna cha kuura wala nini, wakaja kuambuliwa wanatakiwa kuuawa. Esther sura ya 4 wakafanya maombi, wakamwombea Malkia nafasi, kibali cha kinafasi akapata. Sura ya 6 Mordekai kwenye ufalme huu alikuwa anafanyishwa kazi za kumfungua mageti, wakati aliyoko ndani Malkia ni mwanae. Maana yake aliwekwa kwenye nafasi ambayo sio ya kwake, lakini kawekwa na akina Hamani. Upo kwenye nafasi hii, umewekwa chini hapa, na wewe unajua nafasi yako ni hii hapa, lakini ujui natokaje hapa kuja hapa, na unajua hii nafasi ni ya kwangu, lakini hapa kuna kidudu mtu kashakaa, na anajua na wewe unakoelekea. Kila wakati akifika anakunyanyasa, anataka uache kazi ukimbie. Kasome vizuri getini. Jamaa alinyanyaswa sana, anataka amuinamie. Mordekai anagoma, anamwambia hatuna mabosi wawili, mimi ndiye bosi, inama. Akamwambia siinami. Akamwambia subiri nitakuonyesha. Akamwambia sawa. Akaingia ndani akalikoroga ili amnyweshe. Kibali kikatoka, Mordekai na Wayahudi wote wauawe. Hawa Wayahudi wakaomba, wanaomba kibali kwenye nafasi ya umalikia. Esther sura ya 5 kibali kikarudi. Sasa huyu alikuwa getini, huyu aliyewekwa chini, naye anajua mwanangu kapanda nami napanda. Ndio maana Yohana 1:12 wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana. Sisi watumwa. Kinachotufanya tuwe wana ni nafasi. Kwa hiyo wokovu unakutoa kwenye utumwa, unakufanya kuwa mwana. Lakini unaweza ukaendelea kuwa mtumwa kama hujui maana ya wokovu. Kwa huyu Mordekai alipojua akaomba. Kwa anatolewa getini kwenda kuwa namba 2. Hamani alijua ni yeye, kumbe kibao kimebadilika. Kwa Mordekai akapanda. Kwa kule kushindwa kwake, kuandaliwa miti ya kutundikwa, biashara ikaishia pale. Kwa watu wa Mungu wengi mnanyanyasa na mnanyanyaswa kwa sababu hamjui kujiombea kinafasi, wakati hamjui mtafikaje kwenye hiyo nafasi. Kwa kama unataka cheo, omba kwanza kibali cha nafasi. Nikubalike, ni fiti kwenye nafasi hiyo. Kwa kwenye nafasi kufikishwi mpaka umejaribiwa, na ukijaribiwa upate kibali. Danieli sura ya 6, Danieli aliomba kutwa mara 3 ili kukaa kwenye ile nafasi. Walipotaka kumuongoa wakamwambia asiombe, naye akasema ninaomba. Wakamwambia asiombe, akasema ninaomba. Wakaenda kumtupa kwenye tundu la simba. Kilichokuwa kinatafutwa ni nafasi ya Danieli, kwa sababu aliiombea na akadumu kwenye ile nafasi. Kwa wakati ujui nafikaje hapa, acha kutumia nguvu ya mwili, tumia nguvu ya roho. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 anasema, Bwana huwa anayofanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Umuinua mnyonge kutoka mavumbini, umpandisha muhitaji kutoka jahani, ili amketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa wewe ulioko chini, ukiomba kibali cha kimungu kwa ajili ya nafasi unayoitaka, Ukaomba unafika. Yusuf akiwa gerezani, Mwanzo 39, aliwaambia wale wanyweshaji wa mfalme, mtakapotoka gerezani naomba mkanisemee semee kwa mfalme, na mimi nataka nitoke gerezani nije huko mliko. Kasome Mwanzo 39. Biblia inasema wale wakasahau kumsemea semea, kwa sababu Yusuf alikuwa amepata kibali machoni pa Mungu. Mungu akampelekea Farao ndoto ambayo ilikosa tafasiri. Kuna watu wanaweza kukufungia mlango, wewe endelea kuomba kibali hiyo nafasi, kwa sababu Bwana alishasema ni ya kwako. Iko siku moja huyo Farao ataota ndoto, utafuatwa gerezani na wale waliokusahau, na utakuwa mkuu wao hata kama hawataki. Yusuf akamwambia, nenda mkamwambie Farao. Kwa Farao alipoota ndoto, yule mnyweshaji akamwambia mfalme, naomba unisamehe, nilisahau kukuambia, wakati ulipokuwa umenitupa gerezani nilikutana na Mwebrania mmoja, yule kwenye habari ya ndoto, habari ya fumbo, habari hizo anazijua. Naomba mfalme unisamehe. Mfalme akasema aitwe Yusufu. Kwa Yusuf wakati anatoka gerezani, yule aliyemsemea alijua Yusufu ni mfasiri ndoto tu na anarudi gerezani. Lakini Yusuf alipofika mbele ya Farao, kumbe ana kibali cha kimungu. Nasema hivi, Yusuf alitolewa kwenye gereza sio kwenda kuwa waziri mkuu. Alitolewa kwenye gereza kwenda kufasiri ndoto. Wanaweza wakana tafuta mfanyakazi wa kawaida, kumbe ni mkurugenzi. Omba kibali. Mwanzo 41 37 mpaka 40, Farao, Biblia inasema lile neno alilosema Yusuf likapata kibali machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Farao akasema, mstari wa 38 Mwanzo, anasema tupate wapi mtu? Maana yake ukikubalika unakuwa tofauti na wengine. Hata kama mmezaliwa tumbo moja hamtafanana, kwa sababu wewe una kibali cha kimungu, wenzako na kibali cha familia, hamtafanana. Farao anasema tupate wapi mtu? Aliona nini? Mwenye roho ya Mungu ndani. Pale pale Farao alikata shauri, akamwambia kuanzia leo kibali hicho kiongoze Misri, kibali hicho kiongoze biashara zangu, kibali hicho kiongoze watu wangu. Haupandishwi cheo kwa sababu kuna nafasi, wanakupandisha cheo kwa sababu una kibali. Kwa wanajua wewe ukikaa hapo mambo yanaenda, wanajua wewe ukikaa pale mambo yanaenda. Kwa hiyo umepata nafasi, ombea nafasi, upate kibali cha kinafasi ili udumu kwenye hiyo nafasi. Makofi ya shangwe na vigeregere. Lakini watu wengi wa Mungu tumeshindwa. Ukisha kuwa Yusufu basi mabega juu. Ukisha kuwa Danieli mabega juu. Kumbe Danieli ni nafasi, Yusufu ni nafasi. Zaburi 105 mstari wa 17 hadi 24. Biblia inasema Bwana akampeleka Yusufu mbele yao ili afanyike mlango wa wana wa Israeli kupata nafasi ya kukaa Gosheni. Bila Yusufu wasingeingia. Kwa Yusufu hakupelekwa na ndugu zake, ni Mungu alikuwa kwenye mission. Kwa kuna nafasi nyingine ndugu yangu unaipata kwa kusukumwa. Kwa sio kila vita unayopitia ni mbaya, kuna nyingine inakupeleka kwenye position. Kwa wanajua wamenogewa, kwa getini wanatia msukosuko, wanaandaa kitanzi. Kwa kile kitanzi ambacho Mordekai aliandaliwa kunyongwa ndicho kilichompeleka Mordekai kwenye maombi kuomba nafasi ya juu. Bila msukosuko kuna wengine hamtapanda vyeo. Kwa watu wanakutikisa huko chini, na ukitikiswa useme vita, sema nafasi kubwa inakuja. Potifa alimfunga Yusufu. Yusufu sasa ni waziri mkuu. Potifa anapiga saluti. Kaka zake Yusufu walimuuza. Nenda Mwanzo 46, wanakuja anamwambia ndugu yetu utusamee, hatukujua. Naye akamwambia pause, mliwaza mabaya lakini Mungu aliwaza mema. Baba mama, nikutie moyo, Katika baya wanalokutendea, tafuta jema la Mungu limo ndani. Unaweza ukaachwa na mchumba, usilie sana, lia kidogo. Bwana kuna mahali anapokupeleka, nenda huko. Sasa wewe umeachwa na mburashi viatu, kumbe Mungu amekuandalia mwendesha magari. Lakini umeshalia, umeshazimia, kaniacha, kaniacha. Hapana. Kama mtu alikuacha, kuna sababu za kimungu. Si ajabu umeepushwa na magonjwa haya. Jamaa akakupiga chini, kesho ukimwi kwake. Siku unamzika baba wa nani, ndio unajua kabisa, na mimi ningeenda. Utamshukuru Mungu huku unaweka udongo, aende salama. Kwa kila tafrani, kila vurugu, kila ghasia, ndani mwake kuna Mungu wako. Bila Yuda Iskariote hakuna msalaba. Yesu anauzwa ili atukomboe. Kwa na msaliti ni wa muhimu. Wakamtafuta Danieli kwenye habari za kazi ili wamnase, hawakumpata kwa sababu alikuwa mwaminifu. Wanaokuchukia leo, kesho watakushangilia. Narudia, wanaokuchukia leo, kesho watakushangilia. Ni Hamani yule yule. Anaambiwa beba farasi, beba magari, anza kupiga tarumbeta mbele ya Mordekai. Sikiliza dada, sikiliza mama, leo naonekana ufai, kesho ni tarumbeta, kesho ni tarumbeta, zitapigwa tarumbeta. Wakati unapanda cheo zitapigwa tarumbeta, wakati unaolewa zitapiga tarumbeta, wakati unainuliwa zitapiga tarumbeta, baada ya maombi zitapigwa tarumbeta, kwa sababu umepata kibali. Nao utaambiwa, nao utawaeleza, tangu sasa jina langu limebadilika, nitaitwa aliyebarikiwa. Dada ubarikiwe, binti ubarikiwe, kijana ubarikiwe. Ulivyolialia sasa yatosha, naona tarumbeta ziko mbele yako. Mwaka huu kuna tarumbeta zitapigwa mbele yako. Umelia sana, naona tarumbeta, naona tarumbeta, kanisa naona tarumbeta, dada naona tarumbeta, binti naona tarumbeta, watakupigia tarumbeta. Sawa, usiozane, toka chini utainuliwa, tarumbeta zitapulizwa, watu watakushangilia, hata kama hujui utashangiliwaje. Namuona Bwana ananiambia jioni ya leo niombe juu yako, kibali kinakwenda kuachiliwa. Ziko tarumbeta za kiuchumi, ziko tarumbeta za ndoa, ziko tarumbeta kazini, ziko tarumbeta kwenye biashara, ziko tarumbeta za kihuduma. Watapiga mbio, watapiga tarumbeta kwamba tumempata tuliyekuwa tunamtafuta. Dada ulitafutwa, na iona tarumbeta. Waliokuzomea watapiga tarumbeta, waliokudharau watapiga tarumbeta, waliokutupa chini watapiga tarumbeta. Orabakosaka Hamani akapiga tarumbeta, akasema huyo mtu ameheshimiwa na mfalme. Nami natangaza jioni ya leo, dada umeheshimiwa na mfalme, kaka umeheshimiwa na mfalme. Piga tarumbeta, hata kama kuna mtu akupigia, jipigie tarumbeta, mwambie Bwana, pembe yangu imetukuka, pembe yangu imetukuka, pembe yangu imetukuka, pembe yangu imetukuka, nami nimepata kibali, nami nimepata tarumbeta. Piga tarumbeta mbele ya dada yako, hata kama miaka imeenda haujaolewa, tangaza tarumbeta, linakuja tarumbeta. Hamani akapiga mbio. Dada uliyezalilika, leo naweka tarumbeta mbele yako. Uliaibika mtaani, utaheshimika mtaani. Uliaibika sokoni, utaheshimika sokoni. Uliaibika kwenye ndoa, utaheshimika kwenye ndoa. Uliaibika kazini, pale pale ulipoaibishwa, iko tarumbeta yako, iko tarumbeta yako. Yakasakarama, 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 indarabakairabo, oriasakaramairabo, yakatakaramasika, rekashakaramako, yakasakaramako, rekatakaramakushi, yandarabakosakaba, rekatakaramako. Walikutupa chini, Bwana anakupeleka juu. Walikutupa chini, Bwana anakurejesha juu. Iko neema juu ya neema. Mordekai akainuliwa, na wewe uinuliwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, moyo wangu Wakushangilia wewe, na pembe yangu leo imetukuka. Kuanzia leo watu wataniita aliyebarikiwa. Piga makofi uliyebarikiwa. Mkakati wa mwisho kwa leo, andika mkakati wa sita. Shinda kushindwa kwa kuitolea sadaka nafasi uliyopata kibali. Uitolee sadaka mwaka kwa mwaka. Si umepata nafasi? Samueli wa kwanza sura ya 2. Samueli maana yake kibali toka kwa Bwana. Kwa huyu mama aliomba akampata Samueli. Kwa Samueli ni nafasi iliyoletwa kwa familia ya Elikana kama kibali cha kimungu, God connection. Walipompata Samueli hawakuacha kwenda hekaluni. Samueli wao yuko hekaluni. Samueli wao yuko madhabahuni, wamemtoa sadaka. Kila mwaka wanakwenda wanatoa sadaka. Siku moja Mungu akamwangalia mwanamke Ana, akamwambia, mama, kwa sababu umeendelea kuwa mwaminifu mwaka kwa mwaka, umekitolea kibali chako sadaka, umeitolea nafasi yako sadaka, umeitolea biashara yako sadaka, umeitolea ndoa yako sadaka, umeitolea elimu yako sadaka, umeitolea uzao wako sadaka. Mungu akamwangalia. Mungu alikuwa anaangalia nini? Alikuwa anaangalia sadaka. Zile sadaka alipoziangalia akagundua zinadai watoto wengine. Si ajabu huyu mama alishalizika na Samueli. Anasema angalau na mimi nimezaa. Kumbe Mungu alikuwa amekusudia awe mama wa watoto sita. Si kila nafasi anayopata mtu wa Mungu ina faida kwake. Maana kuna nafasi nyingine zinawaua watu wa Mungu. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Anasema napajua ukaapo. Nafasi ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Lakini pamoja na kwamba umekaa hapo, unalishika sana jina langu, hapo aketipo shetani. Sasa aliyeuawa ni nani? Mtumishi wangu mwaminifu. Kuwa mwaminifu pasipo kujua kuutumia huo uaminifu kwa faida, unakula hasara. Kuna watu wanafikiria kuwa watakatifu watavuka vikwazo. No, utakatifu unakupa sifa ya kutumia silaha za kimungu kuvuka vikwazo. Kwa wako watakatifu wengi wanadhalilika. Wako watakatifu wengi wanakula nyasi baada ya kula chakula, kwa sababu wamepata nafasi wakabweteka, wakafananishwa na waganga, wakafananishwa na wachawi, wanataka kuwanyonga. Danieli sura ya 2. Danieli alitaka kuuawa na wenye hekima. Walipoita waganga, msafara wa wachawi na wanajimu, Danieli naye alikuwemo. Kwa nini? Alipata nafasi, hakuitolea sadaka nafasi. Sasa ili Danieli avuke pale, ilibidi mfalme Nebukadneza amtolee Danieli sadaka. Nebukadneza ni mwabudu miungu, Danieli ni mwabudu Mungu. Kwa Nebukadneza alipomuona Mungu ndani ya Danieli akasujudu. Biblia inasema akamsujudia Danieli, maana yake Mungu aliye hai au Mungu wa Danieli ambao ni nafasi. Nebukadneza alikuwa anamtolea Mungu wa Danieli sadaka. Sadaka ilipopokelewa kwa Mungu wa Danieli, Danieli akapata nafasi. Nenda Danieli 5:11. Sadaka ilipokwisha kutolewa, Danieli alipanda daraja. Akatoka kufananishwa na waganga, akatoka kufananishwa na wachawi na wanajimu, yeye akawa mkuu. Kwa hiyo kipindi cha utawala wa mfalme Nebukadneza, mifumo ya kiganga na kichawi ilikuwepo, lakini ilikuwa haifanyi kazi. Na wewe unakofanyia biashara, wako wachawi, wako waganga, wako wanajimu, wako wavairizi, wako wenye matambiko, wewe utapenya katikati yao kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Na kuomba unielewe. Nipe siku moja ufunge Jumamosi. Usifunge tatu, funga moja basi ya Jumamosi. Jumapili uje hapa. Nataka tutolee nafasi zetu sadaka. Nafasi ulionayo itolee sadaka. Ni mwanafunzi toa sadaka, ni mfanyabiashara toa sadaka, ni mkulima toa sadaka. Nimesema utolee nafasi, sijakwambia utolee biashara. Nafasi yako ya kuwa mfanyabiashara, nafasi yako ya kuwa dereva, nafasi yako ya kuwa mwanakwaya. Kwa Jumapili ijayo, hiyo nafasi ndio tunaenda kuiombea. Kibali umeshapata, ombea nafasi. Unaweza ukaenda kwenye nafasi ukafa. Ili usife, ingia na Mungu ili ukae na Mungu kwenye nafasi.
Kwa haya mambo yapo kiroho. Nafundisha Mkristo uishi na Mungu kwenye mtaa wako. Jumamosi tunafunga kanisa zima. Popote utakapokuwepo mwambie Mungu, nafasi yangu hii ya kuuza machungwa mtaa huu na ikaa vizuri. Kilichomuua Antipa ni nafasi. Nitakufundisha Jumapili ijayo. Mtumishi wa Mungu Daudi alipopata cheo akawa mfalme. Alipokaa kwenye kiti cha ufalme, nchi ikapata njaa. Njaa inasababishwa na nini? Ya kiti. Anaenda kwa Mungu, Mungu akamwambia, una dhambi. Kiti kinadaiwa damu. Kiti cha Wandengereko, cha Wazaramo, cha Watumbatu, cha Wakuria, cha Wahaya, cha Wajita, kinataka sadaka yake. Kwa kama unataka kufanya biashara mtaa huu, dhibiti kwanza kiti chao ili uweke kiti chako. La sivyo utawakalia wazee, watakwambia umekaaje hapa? Watakuvibrate. Nataka nikuombee. Shika sadaka yako, mshukuru Mungu. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, nami nitamuonyesha uokovu wangu. Kuna vitu hujui, mshukuru Mungu. Baba, napiga tarumbeta kama ambavyo lilipigwa tarumbeta mbele ya Mordekai. Ulimpa nafasi ambayo ilimtambulisha kwa kila mtu aliyesikia. Watu hawa wamekushukuru, mimi napiga tarumbeta mbele yao. Napiga mbiu ya ushindi, napiga mbiu ya utajiri, napiga mbiu ya maisha marefu. Kuna mtu alitakiwa akatishwe maisha yake, ameweka sadaka yake hapa. Napiga mbiu, amekula njama. Inua mikono. Bado kuna mwingine na uona msiba kwenye familia, ajali walioitengeneza kwenye familia. Piga kelele, riakabako shakarama. Inua mikono, inua mikono. Bado hujaelewa. Naona damu inamwagika nyingi tu. Inua mikono. Wanataka mtoto wako afe, wanasema tusubiri afike chuo kikuu tumkatirie mbali. Sema we mauti, toka, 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 toka. Kemea, kemea. Mpe Bwana makofi.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye luninga yako. Mimi ni kushukuru sana, asante.
Sikia,